Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano wa nchi 56 wanachama wa Jumuiya ya Madola katika ukumbi wa Golden Tulip uwanja ndege, Dr. Samia amesema ni muhimu kwa sekta za kisheria kutumia teknolojia ili kuhakikisha urahisi na ufanisi katika upatikanaji wa haki kwa wote.
The government of Tanzania continue to support the judiciary in adopting technology and digitalization. We have facilitated connectivity
Serikali ya Tanzania inaendelea kuunga mkono mahakama katika kutumia teknolojia na mifumo ya kidigitali. Tumeweza kuziunganisha mahakama tofauti kupitia mtandao wetu wa fiber optic chini ya msaada wa karibu wa wataalamu wa e-government. Matarajio ya watu wa Jumuiya ya Madola yapo juu na wao wapo imara katika kuamini kuwa teknolojia na ufanisi wa matumizi yake inatoa fursa ya kuhakikisha upatikanaji mzuri wa haki. Aidha, mtandao wa Jumuiya ya Madola unaweza kutumika kama jukwaa la utekelezaji la kutafuta haki kupitia mashauriano na kubadilishana uzoefu. Kwa kuzingatia hili, tunaukaribisha mkutano wenu huu muhimu sana.
that we welcome this very important meeting of yours.
Aidha, Dr. Samia amesema Tanzania inatekeleza mbinu mbalimbali za kukabiliana na matatizo yaliyoainishwa na mawaziri wa Jumuiya ya Madola katika azimio la 2019 juu ya usawa katika kuifikia haki. Matatizo hayo ikiwa ni pamoja na umasikini, gharama kubwa za uendeshaji wa kesi, lugha ngumu ya kisheria na rushwa.
Our government launched a massive Mama Samia legal campaign.
Serikali yetu imezindua kampeni kubwa ya kisheria ya Mama Samia. Kampeni hiyo inahusisha utoaji wa msaada wa kisheria na elimu kwa wananchi juu ya masuala ya kikatiba na kisheria, upatikanaji wa haki pamoja na masuala mtambuka kama vile ukatili wa kijinsia, masuala ya ardhi, mirathi na haki za binadamu kwa ujumla. Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Madola RT Mheshimiwa Patricia Scotland KC amesema ni muhimu kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola kuhakikisha zinaendana na mabadiliko ya dunia katika sekta zote ikiwemo ya sheria kwa kutumia teknolojia na uvumbuzi ili kuwezesha upatikanaji wa haki kwa kila mtu.
To ensure that the people of the Commonwealth know they have access to justice because they can
Kuhakikisha watu wa Jumuiya ya Madola wanafahamu kuwa wanaweza kuifikia haki kwa sababu wanaweza kuiona na kuihisi.
and so we must work with energy, purpose, and but we must also summon our courage.
Hivyo lazima tufanye kazi kwa nguvu na moyo kuhakikisha kwamba maneno ya mkataba wetu na masharti ya mamlaka yetu sio maneno tu yaliyopo katika kurasa, bali kila mtu anaweza kunufaika nayo. Waziri wa Katiba na Sheria wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Pindi Hazara Chana amesema mkutano huo utawezesha nchi wanachama wa jumuiya hiyo kubadilishana uzoefu katika masuala ya kisheria na mbinu za kukabiliana na matatizo mbalimbali wanayokumbana nayo.
In this meeting, law ministers from member countries of Commonwealth will focus on
Katika mkutano huu, mawaziri wa sheria kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola watazingatia masuala muhimu ya kisheria ambayo yanahitaji kupewa kipaumbele na kuzingatiwa katika karne ya 21 kupitia mada ya teknolojia na uvumbuzi. Tunataka kujadili jinsi maendeleo ya kidigitali yanavyowezesha upatikanaji wa haki kwa watu.
people-centered access to justice.
Mkutano huo unaohudhuriwa na wageni 300 wa nchi 56 za Jumuiya ya Madola ikiwemo Sri Lanka, India, Nigeria, Canada, Mauritius, Rwanda na Kenya umeongozwa na Katibu Mkuu wa sita wa jumuiya hiyo, Mheshimiwa Patricia Scotland KC. Jamila Thabit, ZBC.